Ni mshambuliaji.
Allan Okello ametumikia FAR Rabat na ni mchezaji ambaye alikuwa ni kipenzi cha wana Young Africans. Kwanza kitu gani ambacho utakimisi kwa Allan Okello?
Kwa heshima kwanza nimpe saluti.
Hiyo ni sauti ya Allan Okello hiyo.
Ni mtu ambaye ameyafanya mema ndani ya klabu ya Yanga. Tutamkumbuka, tutammisi. Tunatakiwa kufanya party ya kumwaga Allan Okello. Naombeni msemaji wa klabu ya Yanga, viongozi wa Yanga, dirisha limefungwa na Allan Okello tumemuuza. Tunaomba kwa kuwa msimu uliopita ameingia nusu msimu, katuwezesha kuwa mabingwa wa NBC Premier League. Tunaomba tufanye party
Kwa ajili ya Allan Okello.
kwa ajili ya Allan dogo. Vipi?
Okello.
Umenielewa? Kwa ajili ya Allan Okello asijisikie upweke, akienda arudi tena kama Stephane Aziz Ki.
Okello. Kama Aziz Ki.
Umenielewa?
Ndio.
Ani akienda kule Wydad akicheza FAR Rabat, yes sorry.
Yuko Fara. Farabat.
Ameenda FAR Rabat akicheza kule, akimisi kurudi arudi.
Hapa ni nyumbani.
Tunampokea. Yule ni mwanachama wetu.
Na nimesikia kwamba wachezaji wa Young Africans wanakuwaga wanachama, sio kama wachezaji wengine.
Ya, ndio maana mchezaji wa Yanga huwezi kumpata kirahisi rahisi. Huwezi kawini saini yake kirahisi rahisi. Mchezaji ukiona amesajiliwa na Yanga akacheza Yanga, ujue huyo mchezaji ni mwanachama wa Yanga. Umenielewa? Kwa hiyo sisi ukiona mchezaji ametoka akaenda sehemu nyingine yuko kwenye kiwango bora, usitegemee utaipata saini yake.
Ujio wa Azizi amekuja kuboresha eneo gani labda kwa mtazamo wako?
Namba 10. Namba 10. Namba 10 sasa umeona mapokezano ambayo yalikuwepo. Leo amecheza Max Nzengeli namba 10. Ngao ya Jamii alicheza Mudathir Yahya. Leo Max Nzengeli. Kwa hiyo nakwambia sasa hivi namba 10 amerudi mwenye nayo. Kuna watu walikimbia kuto kuleta timu kwa sababu ya Stephane Aziz Ki.
Kwangu.
Sasa mwenye 10 karejea. Umenielewa? Mmemwona Pacome Zouzoua alipopata injury. Umenielewa? Alikuwa amevaa jezi namba 10.
Ndio.
Tukaona kwamba tulitaka tuiweke pending, tuistaafishe kwanza kwa kuheshimu kiwango na ubora wa Pacome Zouzoua. Ila ujio wa Stephane Aziz Ki tumeirudisha.
Imerudi tena.
Imerudi.
Nikushukuru sana Uchebe.
Mimi nashukuru. Tuendelee kuisupport Yanga na Yanga ndio bingwa tena. Na wewe mwandishi, nyi wote waandishi wakubwa, muiombee Yanga ichukue ubingwa ili mufurahi kwenye paredi.